Au unasikia njaa?
Kipindi hicho ni aliumwa mpaka aliwekwa ICU. Alikuwa amebanwa na kifua, damu iko chini, upumuaji ikawa changamoto. Kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana. Ilinibidi niache kila kitu kwa ajili ya Elisha. Nilishindwa kufanya hata biashara, nilishindwa kufanya chochote kwa ajili ya Elisha kwa sababu ya muda mwingi alikuwa ni anaumwa, muda mwingi amelazwa, muda mwingi, na kama haja basi yupo ni anatumia dawa. Kwa hiyo inabidi uwe makini na zile dawa ili aweze kupata dawa kwa usahihi. Na hata kama amelazwa inabidi uwe hospitali.
Nilikuwa nashindwa kukaa darasani kwa masaa 2. Nilikuwa nashindwa kukaa darasani, pia mahudhurio yangu yalikuwa machache darasani. Hata pia nilikuwa nasikia crisis, maumivu na damu kupungua, lakini sasa hivi sijasikia hizo vitu, wala crisis kupungua, damu kupungua, sijasikia hata mahudhurio yangu darasani yalikuwa mazuri na ninaweza kukata zaidi ya masaa 2. Na furaha sana.
Tulikuwa na stress nyingi sana kwa sababu kila ukiondoka unawaza kwamba leo yukoje. Akikohoa usiku kidogo tu, siku hatulali, tunakaa sana kusikia ile kasi ya tatizo inavyokuwa. Kwa hiyo imetusumbua, lakini pia imetuathiri kiuchumi kwa wakati huo.
Kwa hiyo sisi kama benki kuanzisha huduma kama hizi, kwa kweli tunaona kabisa kwamba tunawatendea haki wananchi, serikali inawatendea haki wananchi wake. Umesikia hawa watoto wanakuwa na maumivu makali, si ndio? Sana, yani maumivu yale huwezi kuyapima, lakini hawana uhakika wa kesho. Kwa hiyo kuanzisha huduma hizi kwa kweli tunaleta faraja kwa wananchi, wanapata afya njema, na ndo hawa wanaechangia katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo ambacho ninawahimiza wananchi, hili tatizo ni kubwa hapa nchini. Kama nilivyosema, Tanzania ni nchi ya 4 duniani na ya 3 Afrika. Kwa hiyo tuchukue pia tahadhari kwa vijana wetu. Unapotaka kuingia kwenye mahusiano, hebu fika hospitali. Hizi mashine ziko kila sehemu za kutambua ile HB electrophoresis ni mashine za kawaida, kwenye maabara za kawaida zipo, ndio wanakuambia wewe una kinasaba kile au hauna. Kama hamna wote safi.